Ndanda wamekuwa na matokeo mazuri katika uwanja wao wa nyumbani, kwa maana ya hapa Nangwanda sijaona. Na mara ya mwisho kwa Ndanda kukosa matokeo ya ushindi katika uwanja wake wa nyumbani ilikuwa ni sare ya 1-1 ambayo waliipata dhidi ya Azam Football Club tarehe 19 Februari. Hiyo ndio mara ya mwisho Ndanda kutopata ushindi katika uwanja wake wa Nangwanda. Sijaona. Ndanda wenyewe leo hii chini ya kocha Meja mstaafu Abdul Minganga wameanza na mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge kama ilivyokuwa kawaida, lakini safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Omari Mponda sambamba na Vitalis Mayanga, top scorer wa timu ya Ndanda mpaka sasa, akisaidiwa na Taro Donald na Hussein Javu katika eneo la kiungo. Ni kitu ambacho Meja mstaafu Abdul Minganga anakiamini kwamba kitampa ushindi leo hii mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wake nyumbani, kama ambavyo amekuwa akipata matokeo mazuri katika uwanja huu katika michezo ambayo imetangulia hivi karibuni. Hao ni Ndanda, lakini John Raphael Bocco nahodha ambaye alitupiamo mawili katika mchezo dhidi ya Mbeya City na kuipa ushindi wa 2-0 Simba dhidi ya wanakoma kumwanya Mbeya City kabla ya mchezo uliofuata kwenda kupata sare ambayo imewapa alama moja iliyowatimiza alama 79 zilizowapa ubingwa. Mwamuzi wa mchezo leo Thabit Maniamba kutoka Ruvuma, yeye ndo ambaye ataongoza kwa kusoma katikati pale akisaidiwa na Jesse Erasmo kutoka Morogoro na Rashid Zongo kutoka Iringa. Kabumbu ikiwa inaanza karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ni Simba wageni wa Ndanda Sports Club katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Mabingwa wataunganisha ubingwa kwa ushindi leo hii ama watadhibitiwa na wanakuchele? Kwa dakika zote 90 utakuwa nami Alwatan Ramadhan Goda nikikuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutokea uwanja wa Nangwanda Sijaona hapa mjini Mtwara. Tolewa nje ni wa kurushwa, faida kwa Simba Sports Club, akienda kurusha Gadiel Michael Mbaga.